Today, we have the privilege of meeting Mohammed from Danaba, Wajir North, who has successfully transitioned from a nomadic lifestyle to farming. Currently serving as the secretary of Danaba Horticulture Group, Mohammed Ibrahim represents a growing movement in the region. He shared with us the compelling reason behind his decision to venture into farming, emphasizing how it has not only provided him with a steady source of income, but also enabled him to fund his children's education. Additionally, Mohammed highlighted the crucial role farming plays in ensuring daily sustenance for his family.
Kwa majina mimi naitwa Mohamed Ibrahim Mamo. Mimi ni mkaji wa Danaba katika Wajir County, Wajir North. Mimi ni mkulima. Ni zamani nilikuwa ni mfugaji, lakini kazi ya ukulima nimeanza tangu wakati nilikuwa tumevuna, tulikuwa tunafuga mifugo, ilali ilikuwa mara inatokea mbuzi, ng'ombe ziliisha. Sasa tukaamua mimi hasa kama drop out, nilikuwa nimemalisha shule standard 8 1988. Sasa sina la kufanya, nikaanza kujifunza mambo ya mkulima. Hii mambo ya farming imeongeza mapato kuliko ya mifugo ya kwanza. Kwa maana mimi nilikuwa nasema nafuga hiyo mfugo, mimi niko na ng'ombe mbili ama ngamia moja, mbuzi tatu. Hiyo mbuzi inaleta maziwa ama nikipeleka kwa soko inaweza pata 5,000, 4,000, lakini sasa hii ngamia anaweza kaa miezi 12 napata maziwa ya kikombe tatu nne ambayo hata itoshani ya family. Lakini hii sasa imefanya badiliko, mboga napata, naenda kuuza, hata mara nyingine hata nasaidia kulipia karo ya watoto ya shule.
Exploring Danaba Farm revealed a diverse range of thriving cash crops in Wajir soil, including maize, onions, tomatoes, pawpaw, sweet potatoes, spinach, and watermelon. This diversified approach ensures a variety of produce, contributing significantly to agricultural development in the region. Expressing gratitude, Mohammed acknowledged the support of the county government of Wajir, USAID, and WFP for their generous donation of water reticulation, solar-powered generators that supply the farm with water, shade nets, and irrigation drip lines, which have greatly enhanced productivity and sustainability on his farm.
Mimi kama Mohamed, kama secretary ya Danaba Horticulture Irrigation, kwanza narudishia shukrani kwa wafadhili, haswa USAID, county government, WFP na wengineo. Nashukuru sana kwa kurudia rudia kuletea sisi msaada mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata natarajia ya nne.
Mohammed passionately urged other community members to embrace farming as a viable livelihood practice. He emphasized the positive impact it has had on his life and encouraged fellow Somalis to join the farming movement, fostering economic growth and self-sufficiency.
Kazi ya kulima ni mzuri sana kuliko hata mfugo. Mfugo kwani hata ukikosa msimu nini, wakipata nini, wanakufa. Lakini ardhi haiwezi kufa. Baada ya miezi 3, miezi, short rain, long rain, mvua inarudi tu, mara tu unapatika tu na at least unapata mahitaji yako. Sisi hapa mara tunajisaidia kutoa school fee, watoto wanapata mboga.
Danaba is an inspiring journey from a nomadic lifestyle and reliance on support to successful farming that serves as a beacon of hope while providing food security. Let us heed Muhammad's call and collectively embrace farming as a pathway to economic growth, self-sufficiency, and a brighter tomorrow for all.